Yeyote ambaye Bwana chochote kwa maji ya uzima imekauka ndani yake, Bwana Yesu unavifungua tena katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Bwana wa majeshi, usitumie kama vyombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuna somo ambalo leo ni siku yetu ya pili, na kama una Biblia ya notebook naomba uishike vizuri na kalamu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuna somo ambalo linasema kufunguliwa vifungo vya miguu yake, na leo ni siku ya pili ambayo Bwana ametupa, na tutaenda kutazama kiundani zaidi kutokana na pale tulipoanzia. Mwanzo niliweka vizuri, tafadhali sana, kama uwezo wa Mwanzo ya Jumanne, naomba kupatia YouTube ya Pastor Emmanuel Malisa, tutaangalia mwanzo tulipoanzia. Bwana asifiwe sana. Kwa leo ina dakika kama 30 au 40 ya kupeleka kwenye hatua ya pili. Ili mapishi manne. Bwana asifiwe sana. Sijasikia mtu akisema amen. Bwana asifiwe tena. Haleluya. Kwa sababu ina mambo mengi na neno kama hili hasa mafundisho yanayokusudiwa kukufungua kwenye vifungo vya elimu huwa yana mambo mengi process, kwa sababu kifungo kukifungua kinahitaji elimu, kinahitaji ufahamu. Ukishafahamu unaweza kujua maana. Bwana asifiwe sana. Tunapozungumza mguu kuanzia hapo, tunapozungumza mguu mwanzoni pale Jumanne nilikwambia mguu ni kiwakilishi cha nafsi ya mtu kiroho, ambayo tunaweza tukasema mlango wa nafsi ya mtu kiroho. Nafsi ya mtu ina lango. Bwana asifiwe. Naomba usikilize vizuri leo nimetoka hapa na nikakupeleka taratibu, kwa sababu tuko kwenye darasa la kiroho. Amen. Nafsi ya mtu inawakilishwa na nguvu ambayo ni kama lango la kiroho linaloweza kufungua baraka za mtu au laana za mtu. Lakini mguu pia unawakilisha hatima ya mtu, ambayo ndani ya hatima ya mtu kuna kitu kinachoitwa kusudi. Kusudi ni kile kilichokufanya wewe duniani. Maanake ukumbwa au kuja duniani kwa bahati mbaya, ila umekuja kwa kusudi maalum. Kwa kusikia mtu anasema najuta kwa nini nimezaliwa, najuta kwa nini nimeishi. Huyo na uhakika kwamba huyu mtu hajui kusudi iliyoleta duniani. Watu wanaotembea kwenye makusudi au mtu anayetembea kwenye kusudi, ndani ya kusudi kuna maisha, kuna uhai, kuna mwenendo. Sawasawa na Matendo ya Mitume 17:28. Liko kusudi, everyone aliletewa kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipomuumba Adamu alikuwa kukusudia jambo. Kupitia Adamu dunia imejawa na dunia inayoitwa binadamu. Bwana asifiwe tena. Kwa hiyo usije ukasema kwamba huna kusudi duniani, maana yake kuna kitu kilichokufanya uwepo duniani. Haleluya. Lakini mguu pia unawakilisha kitu kinachoitwa hatima. Hatima ya mtu, hatima ya mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa tunapozungumza tu katika masuala ya kiroho, tunapoeleza nafsi ya mtu, nafsi ya mtu ina ni kitu gani? Nafsi ni kitu gani? Maneno nikieleza ukitoka kwa ya leo na kuelezea ili uweze kuona kwa tunapeleka. Bwana asifiwe sana. Nafsi ni kama nafsi ndio nafsi wa mtu. Mtu amegawanyika katika maeneo matatu ya mwili sawa. Amegawanyika katika roho, lakini mtu ana nafsi, mtu ana mwili, na huyu mtu ndiye anaitwa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu mwenye roho, nafsi na mwili ndiye anaitwa Kwa hiyo kinachoruhusiwa kuishi duniani ni kitu chenye roho na mwili, ambacho ndicho kinachomfanya mtu awe mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa kujiwa kujijua umegawanyika katika maeneo matatu: roho, nafsi na mwili. So tunapozungumza nafsi, nafsi ni nchi ya roho na nafsi ni nchi ya mwili, kwa sababu nafsi ya mtu ile leo bado ndio inakufanya ujue, ujione wewe ni nani, yaani kujitambua kwamba mimi naitwa Ema, naitwa Ima, naitwa John, naitwa nafsi. Kama ulivyoona bwana, mimi naitwa nafsi. Una miaka mingapi? 30 hapa. Umezaliwa wapi? Kiogoro. Umekaa na nani? Fulani. Unafanya kazi gani? Hiyo ni nafsi, maana ufahamu. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanaelewa sasa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapozungumza nafsi, tunaleta mtu mwenyewe au ufahamu wa mtu. Kwa nini? Ndani ya nafsi kuna kitu kinachoitwa kufikiri. Kufikiri huwa mara nyingine ni kinachoitwa akili. Kama una akili huwezi kufikiri. Sizungumzii kuwaza. Kuwaza na kufikiri vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufikiri huwa kunaleta solution au kunaleta kugundua vitu vipya au majibu. Kuwaza kunaleta mawazo, vidonda vya tumbo, magonjwa, presha, tunaweza. Unaelewa? Kwa hiyo mtu ukimkuta na mawazo au sasa anahitaji majibu kwenye maisha. Ila kufikiri kunaleta majibu. Kwa ndani ya nafsi kuna kitu kinachoitwa fikra. Ndani ya nafsi ya mtu kuna kitu kinachoitwa hisia. Kuhisi, hisia. Basi siku nyingine nitakwambia ndani zaidi kuhusu hisia. Lakini ndani ya nafsi ya mtu kuna kitu kinachoitwa utashi ambao ndio ufahamu wa mtu. Kinachofanya kuweza kufanya maamuzi. Umeelewa? Umeelewa? Sasa nafsi ya mtu ndio inayoletwa kitu kinachoitwa maarifa. Chakula cha nafsi ni maarifa. Bwana asifiwe sana. Chakula cha roho ni neno la Mungu. Chakula cha mwili ni makande, stori, vitu, whatever. Na mwili una tabia zake na nafsi na tabia zake. Na roho na tabia zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapozungumza kuhusiana na kufunguliwa vifungo vya miguu yetu, moja kwa moja tunajenga ufahamu wa mwanadamu. Tunapozungumza vifungo